Chanzo cha kwanza ni ndoto zitokazo katika mwili wako, yaani biolojia ya mwili wako na mashughuliko ya kila siku. Mwili huo unawasiliana na nafsi kupitia tamaa zake na mazingira ya mchana. Mwili huo unawasiliana na nafsi. Isaya 29 mstari wa 8. Glory to God. Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini aamkapo, kumbe anazimia na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Biblia inasema mtu mwenye njaa anapoota yuko anakula. La kwanza alikuwa ana njaa. Kwa hiyo si kila ndoto unayoota unakula afu unaitafsiri kwamba nilikuwa nalishwa vitu usiku au nilikuwa nalishwa chakula ndotoni. Mtu akikuletea ndoto ya namna hiyo, swali la kwanza la kumuuliza, wewe jana usiku rafiki ulipata chakula? Inawezekana ni njaa. Sasa ile njaa, mwili umewasiliana na ubongo. Sasa ili ubongo ukutulize ulale, uridhike sasa maana lengo ni wewe ulale. Kwa ubongo unakuletea pilau na kuku wa kienyeji, unakutengenezea hiyo ndoto, basi unaupiga ubwabwa, unaupiga, unaupiga. Hey. Ubongo unaangalia huyu anapendaga nini huyu? Nyama, basi zinaletwa nyingi. Sasa ukiamka asubuhi unasema, hey, usiku nimelishwa manyama. Kwanza simshukuru Mungu kwa hizo nyama. Sema amen. Swali la kwanza la kujiuliza, ulilala umekula? Hilo ndio swali la kwanza. Uliota huko unakunywa maji. Nimenyweshwa mimi. Jana ulikunywa maji vizuri? Inawezekana ni kiu. Muulize, ulipoamka ukusikia kama koo limekauka kauka hivi? Sema hey. Ulikuwa una kiu. Sema amen. Hata hizi ndoto wanaziita wataalamu ndoto nyevu, huwa zinawapata vijana. Si kila ndoto unayoota ya namna hiyo kwamba ni jini mahaba. Hapana. Wakati mwingine ni mwili wako tu mwenyewe umetamani na imekuwa tatizo. Kwa hiyo mwili unakutuliza usiku, unakutengenezea hiyo filamu kwamba umeshiriki tendo la ndoa wakati hakuna chochote. Jamani, tuko pamoja watu wa Mungu. Tunataka tu, lengo la somo langu kusaidia ujifunze kufafanua, kupambanua ndoto zako. Lakini pia ndoto inaweza ikaja kwa sababu ulikuwa una shughuli nyingi za jambo fulani. Tumesema chanzo cha kwanza ni mwili, si ndio? Mhubiri 5 mstari wa 3. Biblia inasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Ndoto huja kwa shughuli nyingi. Tuseme mchana ulikuwa bize katika kuandaa harusi ya Ashura. Mko bize kweli kweli. Unaandaa huko kwenye vikao, huko hivi na hivi. Usiku ukiota umeolewa, sio majini. Ndio mambo uliyokuwa nayo. Ulikuwa unaangalia World Cup. Timu yako imefungwa. Usiku ukaota mmerudisha hilo goli. Usiseme Bwana amenionyesha. Ubongo ulikuwa unakutuliza, kukusaidia kupunguza stress na msongo wa kushindwa. Sema amen. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa yale mambo ulishughulika nayo mchana, ulikuwa unasomba matofali, unasomba usiku ukiota umebeba matofali, usiseme nilibebeshwa matofali. Ni kwa sababu jana yake ulikuwa kwenye shughuli hiyo. Wakulima wanaotaga ndoto wako kwenye kilimo. Wavuvi wanaota ndoto wako majini huko kwenye shughuli zao. Wanafunzi wanaota ndoto za kwenye mitihani wako mazingira yao. Sasa hicho ni chanzo cha mwilini. Sema amen. Kwa Kwamba mwili unaweza ukatengeneza ndoto kwa sababu ya shughuli au kwa sababu ya tamaa tu. Mwili wenyewe unatamani chakula, unatamani maji, unatamani kama vile kwenye ndoto hizo, ndoto za tendo la ndoa na kadhalika. Mwili tu wenyewe unaweza ukafanya vitu vya namna hiyo. Sema amen.